Kitambulisho kwamba tunakwenda mpaka Tokyo. Sherehe za ufunguzi rasmi wa mchuano wa Olimpiki zinatarajiwa hapo kesho, huku wasimamizi wakionya dhidi ya kile walichokiita migawanyiko ya kisiasa katika michezo hiyo. Lakini mwandishi wa Sauti America Bill Gallo anaripoti michezo hii inaweza kuwa fursa ya kipekee ya wanaharakati kwa wanamichezo. Sunday Shomari anasimulia zaidi.
Maandamano ya dunia ya haki za watu weusi, vuguvugu la Me Too ni katika kuunga mkono haki za wanawake, na vyote vinaweza kushawishi michezo ya Tokyo. Vuguvugu la kuunga mkono haki za wanawake yote yalitokea katika miaka kadhaa tangu Olimpiki ya mwisho ya kipindi cha joto, na yote yanaweza kuweka ushawishi katika michuano ya Tokyo.
I think we have a perfect storm.
Ninafikiri tuna hali nzuri kabisa kwa wanaharakati wa michezo ambao una mizizi kwenye kupigania uhuru wa watu weusi na pia kwa haki za binadamu kwa jumla.
No justice. No peace. No peace. Hapa Marekani, wachezaji wa mpira wa kikapu wa kulipwa wamekuwa mbele katika kupinga ubaguzi. Wengi wao watashindana huko Tokyo. Nyota wa wanawake wa mpira wa miguu Megan Rapinoe pia amekuwa akizungumza juu ya malipo sawa na wanaume.
I've been disrespected and dismissed because I am a woman.
Nimeambiwa eti sistahili kupata zaidi kwa sababu mimi ni mwanamke.
Malalamiko kwenye Olimpiki si jambo jipya. Iliyo maarufu sana ni ile ishara ya nguvu ya mtu mweusi iliyotolewa na wanamichezo wa Marekani Tommie Smith na John Carlos katika michezo ya mwaka 1968. Kamati ya kimataifa ya Olympic baadaye ilianzisha kifungu cha sheria namba 50 ambacho kinazuia wanamichezo kulalamika. Sheria hiyo ililegezwa mwaka huu, lakini mkuu wa kamati ya kimataifa ya Olympic IOC Thomas Bach alionya hivi karibuni katika kile alichokiita malalamiko yanayogawa kwa kiasi kikubwa, akisema kwamba jukwaa na sherehe hazikuwekwa kwa ajili ya siasa. Ni jambo la kuchekesha ikiwa kwamba mtandao wenyewe wa IOC unawasifia Carlos na Smith kama watu mashuhuri.
And they say what courage it took for them to do that.
Wanauliza iliwachukua ujasiri gani wao kufanya hivyo? Naamini ilichukua ujasiri mkubwa, lakini wameweka sheria mpya. Hata miongozo hii hairuhusu kupatikana kwa John Carlos na Tommie Smith wapya katika michuano ya Olympic ya Tokyo.
Baadhi ya wasiotaka mabadiliko hapa Marekani wanasema wanamichezo wafanye michezo tu, lakini mwelekeo uko upande mwingine. Olympic haina upekee.
The Olympic Games and international
Michezo ya Olimpiki na michezo ya kimataifa imejumuishwa sana na siasa na alama zote za kitaifa. Ni bendera, ni nyimbo za taifa, ni nembo katika sare. Unajua, sare hizo zikiwa katika rangi hizo za kitaifa.
Ni jukwaa kubwa zaidi ambalo wachezaji wengi hawatakuwa nalo, na kuna uwezekano tutakuwa tukiona kile kilicho muhimu zaidi kwao. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.